Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na sehemu ya pili, part 2 ya matumizi ya neno time katika sentensi mbalimbali za Kiingereza. Tayari tumekwisha kuona part 1. Kwa hiyo ambaye ulikuwa makini kufuatilia masomo yote ambayo yamepita katika channel hii, tayari utakuwa umeshakutana na part 1 ya matumizi ya neno time katika sentensi mbalimbali za Kiingereza. Kwa hiyo hapa tunaendelea na mfano wa 11. Katika part 1 tayari tumeshaona mifano 10 ambayo inaonyesha matumizi mbalimbali ya neno time katika sentensi za Kiingereza. Kwa hiyo hapa ni mwendelezo, tutaangalia mfano wa 11 mpaka mfano wa 20 kupitia hii sehemu ya pili. Na kwa wewe ambaye hujapitia hii part 1, nitaweka linki katika description ya video hii. Basi utaenda kwenye hiyo linki, utaenda moja kwa moja kwenye somo hili la matumizi ya neno time ambayo itakuwa ni part 1. Ila hapa tuendelee na hii sehemu ya pili, part 2. Tuone mifano tulionayo hapa na kuwa makini kufuatilia mfano mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kila mfano una matumizi tofauti ya neno time au kifungu cha maneno kinachoonyesha matumizi ya aina tofauti na mfano mwingine kwa upande wa neno time. Mfano wetu wa 11, example 11, una maneno yafuatayo: He scored a goal in the fifth minute of time added on or injury time or stoppage time. He scored a goal in the fifth minute of time added on or injury time or stoppage time. Hasa hapa kwa kuanzia, time added on inamaanisha muda wa nyongeza au muda ulioongezwa. Time added on maanake muda ulioongezwa. Kulikuwa kuna muda fulani wa kufanya kitu fulani, huo muda umekamilika, sasa muda ulioongezwa ili kusaidia kukamilisha kitu husika, ndio huu time added on, muda wa nyongeza. Injury time, tafsiri ya moja kwa moja ya Kiswahili ni muda wa majeruhi. Nadhani kama ni mfuatiliaji wa michezo utakuwa umeshawahi kusikia muda wa majeruhi, ambao ni ule ule muda unaoongezwa ili kukamilisha mchezo husika. Lakini pia namna nyingine ya kusema kitu kile kile ambacho ni time added on au injury time ni stoppage time. Stoppage time, muda wa kumalizia kitu fulani, na hasa kwenye michezo, muda wa kumalizia mchezo. Kama kulikuwa na dakika kadhaa zimepotea katikati ya mchezo kwa sababu moja au nyingine, zinapoongezwa ili kuhitimisha mchezo husika, hizo zinaitwa stoppage time, au kwa pamoja zinaitwa stoppage time, yani manake muda wa nyongeza au muda wa kumalizia mchezo husika. Kwa hiyo time added on, injury time, stoppage time kwa pamoja tafsiri yake rahisi ni muda wa nyongeza. Sasa twende tuisome sentensi na kifungu kimoja kimoja cha maneno haya. He scored a goal in the fifth minute of time added on. He scored a goal in the fifth minute of time added on. Alifunga goli katika dakika ya 5 ya muda wa nyongeza. Alifunga goli katika au kwenye dakika ya 5 ya muda wa nyongeza. Tukiacha time added on, tunakuja na injury time. Alifunga goli kwenye dakika ya 5 ya muda wa majeruhi. Alifunga goli kwenye dakika ya 5 ya muda wa majeruhi. He scored a goal in the fifth minute of injury time. Tukiacha hayo mawili, tunakuja kwenye stoppage time. Sentence itakuwa he scored a goal in the fifth minute of stoppage time. He scored a goal in the fifth minute of stoppage time, ambayo inamaanisha alifunga goli kwenye dakika ya 5 ya muda wa kumaliza mchezo, ambayo ni ile ile kwa ujumla kwamba alifunga goli kwenye dakika ya 5 ya muda wa nyongeza. Kwa hiyo utakuwa makini, haya yote matatu yasikuchanganye, ni kitu kimoja, yanaweza kutumiwa tofauti tofauti kulingana na mazoea ya watumiaji wa maeneo husika, lakini maana yake kuu ni moja, muda wa nyongeza. Twende katika mfano mwingine, mfano wetu wa 12, example 12. Tuna haya yafuatayo. Katika example 12 tuna maneno haya: I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. Hatua kwa hatua, to take or have time off inamaanisha kuchukua likizo. Ndio namna rahisi kabisa ya kuelezea hiki kitu, kuchukua likizo au kuchukua mapumziko. To take or have time off, kuchukua likizo au kuchukua mapumziko, kwa namna nyingine kupata mapumziko, ila wengi huwa nawasikia wakisema kuchukua likizo from work, na mara nyingi likizo hii ni kutoka kazini. Kwa hiyo kuchukua likizo kazini au kuchukua mapumziko kazini Ikiwa na maana kwamba unataka uache kazi kwa kipindi fulani kwa ajili ya kitu kingine, au kwa ajili tu ya kupumzika kwa sababu ya labda umefanya kazi mfululizo au kazi zimekuwa nyingi, hivyo mwili unahitaji kupumzika au akili inahitaji kupumzika. Utatumia hilo to take time off or have time off. In order to visit my kids at school, namaanisha ili kuwatembelea watoto wangu shuleni, ili kuwatembelea watoto wangu shuleni. Kwa hiyo hii likizo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatembelea watoto shuleni. Unapata mapumziko ya kazi ili kuwatembelea watoto shuleni, au unapata likizo kazini ili kuwatembelea watoto shuleni. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tuna sentence ambayo ni I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. Kwa urahisi tu, ninataka kuchukua likizo ili kuwatembelea watoto wangu shuleni. Ninataka kuchukua likizo ili kuwatembelea watoto wangu shuleni. Kwa hiyo hii from work unaweza usiitumie, ila ukishasema tu to take time off or to have time off inatosha tu kumaanisha nataka kuchukua likizo. Kwa hiyo itategemea kama yule anayeelewa anajua nini unafanya, ataelewa tu kwamba katika kile unachokifanya unataka kuchukua likizo. Ila kama ni kazini, unataka ufafanue labda ni kazini, ndio unaweza kuongeza haya maneno ikawa to take time off from work. Atajua kwamba unataka kuchukua likizo kazini, maana unataka kusimama kazi kwa muda ili ukaangalie watoto wako shuleni au ili ukawatembelee watoto wako shuleni. Twende katika mfano unaofuata. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea, nadhani unazidi kuona kwamba kuna hivi vitu vinatofautiana. Kwa hiyo inahitajika umakini sana na kufanya marudio ya mara kwa mara ili ukumbuke hivi vipengele vyote ambavyo tumeviona, usije ukachanganya maana utakapokutana na matumizi ya kimojawapo kati ya hivi tulivyoviona kuhusu time. Mfano wetu wa 13, example 13. Example 13, tuna maneno haya: for a time I thought you are a doctor. For a time I thought that you are a doctor. For a time I thought that you are a doctor. For a time inamaanisha kwa muda mfupi uliopita au kwa kipindi kifupi kilichopita, maana kabla ya sasa, kwa kipindi kifupi kilichopita nilidhani kuwa wewe ni daktari. Kwa kipindi kifupi kilichopita nilidhani kwamba wewe ni daktari. For a time I thought that you are a doctor. For a time I thought that you are a doctor. Kwa kipindi kifupi kilichopita au kwa muda mfupi uliopita nilidhani kuwa au nilifikiri kuwa wewe ni daktari. Twende katika mfano wetu unaofuata, example 14. Example 14, mfano wa 14. I have been doing this business for some time. I have been doing this business for some time. I have been doing this business for some time. Hasa haya maneno for some time ni kipindi kirefu kidogo. Nadhani umesha kusikia mtu akisema nimekuwa nikifanya hiki kitu kwa kipindi kirefu kidogo au kwa muda mrefu kidogo. Kinamaanisha kwamba ni muda mrefu lakini sio sana, ila ni muda mrefu. Kwa kama tunavyosema kwa Kiswahili, kwa muda mrefu kidogo au kwa kipindi kirefu kidogo, ndio hii ambayo kwa Kiingereza ni for some time, for some time. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tunapata I have been doing this business for some time. I have been doing this business for some time. Nimekuwa nikifanya biashara hii kwa kipindi kirefu kidogo, au nimekuwa nikifanya biashara hii kwa muda mrefu kidogo. Nimekuwa nikifanya biashara hii kwa muda mrefu kidogo. I have been doing this business for some time. Kwa mfano kama ukijitolea mfano, kama umekuwa ukijifunza Kiingereza kwa muda mrefu kidogo, maana labda kwa miezi kadhaa, labda kwa miaka, unaweza kusema I've been learning English for some time. I have been learning English for some time. Au labda kama unaishi katika nchi fulani, unaweza kusema I have been living in this country for some time. I have been living in this country for some time. Labda kama unataka kutaja jina la nchi husika, labda kwa mfano Tanzania, I've been living in Tanzania for some time. Nimekuwa nikiishi Tanzania kwa muda mrefu kidogo au kwa kipindi kirefu kidogo. Twende katika mfano unaofuata ambao ni example 15, mfano wa 15. Kama nilivyotangulia kueleza, umakini unahitajika ili usije ukachanganya matumizi ya hivi vitu tunavyojifunza hapa, kwa sababu mfano wa 15 unamaanisha vitu 15 tofauti kwa upande wa matumizi ya neno time katika sentensi za Kiingereza. Kwa wewe ambaye ni umeanza na somo hili, maanake vitu vitano tayari umeshaviona. Kwa wewe ambaye ulianza na part 1, tayari hapa tumeshafikia namna 15 za kutumia neno Time katika sentensi ya Kiingereza. Sasa tuende katika mfano huu tulionao wa 15 ambapo tuna maneno haya: for the time being, do your homework, you will do the dishes in the evening. For the time being, do your homework, you will do the dishes in the evening. For the time being inamaanisha kwa wakati huu au kwa muda huu. Kwa namna nyingine, kwa sasa. Kwa wakati huu, kwa muda huu au kwa sasa. For the time being. For the time being. For the time being, do your homework, you'll do the dishes in the evening. Kwa wakati huu au kwa muda huu, fanya kazi yako ya nyumbani, utaosha vyombo jioni. To do the dishes inamaanisha kuosha vyombo. Kwa hiyo kwa wakati huu fanya kazi yako ya nyumbani, utaosha vyombo jioni. Kwa wakati huu fanya kazi yako ya nyumbani, utaosha vyombo jioni. Twende katika mfano unaofuata ambao ni mfano wa 16, example 16. Example 16 na maneno haya: it seems like you have a difficult time this month. It seems like you have a difficult time this month. It seems like you have a difficult time this month. A difficult time inamaanisha wakati mgumu, wakati mgumu, ambayo inamaanisha, wengine pia husema kipindi kigumu. Maanake kuna mambo kadhaa unayopitia, kuna mambo fulani unayopitia ambayo yanakupa ugumu kukabiliana nayo. It seems like you have a difficult time this month. Inaonyesha kama una wakati mgumu mwezi huu. Inaonyesha kama una wakati mgumu mwezi huu. It seems like you have a difficult time this month. Inaonyesha kama una wakati mgumu mwezi huu. Twende katika mfano unaofuata, mfano wa 17. Tunaelekea mwisho huku tukitarajia kupata part 3 ambayo itakuwa inahitimisha orodha hii ya maneno kadhaa ya sentence kadhaa za kusaidia kujua matumizi ya neno time katika sentence za Kiingereza. Kwa hiyo hapa tutaona zaidi ya sentence 20. Kwa hiyo kutakuwa na sentence nyingine kadhaa katika kipande kinachofuata part 3 ili kukamilisha orodha hii ambayo nimeiandaa kwa ajili yako kusaidia kujua matumizi tofauti tofauti ya neno time katika sentensi za Kiingereza. Example 17, mfano wa 17. Have you got the time? Have you got the time? Hii inamaanisha unajua muda, au kwa namna nyingine ni saa ngapi? Kwa hiyo have you got the time ni sawa na kusema what time is it? What time is it? What time is it? Have you got the time? Kwa hiyo have you got the time ni sawa sana kusema what time is it, ambayo kwa urahisi tu ni kusema ni saa ngapi au ni muda gani. Ni muda gani, ni saa ngapi? Have you got the time? What time is it? Hiyo ni rahisi zaidi. Twende katika mfano unaofuata, example 18, mfano 18. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. Sasa by the time kama inaelezea tukio litakalofuata kwa wakati fulani, itakuwa inamaanisha mpaka kufikia wakati au mpaka kufikia muda ambao au ambapo kitu fulani kitafanyika, kitu fulani kitakuwa tayari kimekwisha kufanyika, kama tunavyoona katika mfano huu. I will have finished. Tukianza hatua kwa hatua, kuja nifute kwanza, twende hatua kwa hatua. I will have finished this exercise inamaanisha nitakuwa nimemaliza zoezi hili, nitakuwa nimemaliza zoezi hili. By the time you finish cooking, mpaka kufikia muda utakapomaliza kupika au mpaka kufikia muda ambao utamaliza kupika. Mwanzo mpaka mwisho. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. Nitakuwa nimemaliza zoezi hili mpaka kufikia muda utakapomaliza kupika au mpaka kufikia muda ambao utamaliza kupika. Twende katika mfano wa 19, example 19. Katika example 19 kuna maneno haya: I didn't know your name at the time. I didn't know your name at the time. At the time inamaanisha kipindi kile au wakati ule, kipindi hicho, wakati huo. Manake ni wakati fulani uliopita ambapo tukio fulani lilifanyika.
Hapa I didn't know your name manake kwa wakati huo nilikuwa sijui jina lako. I didn't know your name inamaanisha sikujua jina lako. I didn't know your name. I didn't know your name at the time. Sikujua jina lako wakati huo, au sikujua jina lako wakati ule, sikujua jina lako kipindi kile, sikujua jina lako kipindi hicho. I didn't know your name at the time. Kwa hiyo hapa cha kuzingatia tu ni maana ya hiyo at the time, kipindi kile, wakati ule, kipindi hicho, wakati huo. Wengine pia wanaweza kuikoleza kwa kusema zamani hizo, lakini tu hapa cha msingi wakati huo, wakati ule, kipindi hicho, kipindi kile. Twende katika mfano wetu wa mwisho katika hii sehemu ya pili part 2, ambao ni mfano wa 20, example 20. Katika example 20 tuna maneno haya, yenyewe ni ndefu kidogo ukilinganisha na hii sentence kadhaa zilizopita. Hapa tuna I will visit you on Monday but I will call you ahead of time to know whether you are around or not. I will visit you on Monday but I will call you ahead of time to know whether you are around or not. Hatua kwa hatua. I will visit you on Monday, nitakutembelea Jumatatu, nitakutembelea Jumatatu. I will visit you on Monday but I will call you. But I will call you inamaanisha ila nitakupigia au lakini nitakupigia. Ahead of time. Ahead of time inamaanisha kabla ya wakati kufika, kabla ya wakati au kabla ya muda. Japo kwa namna nyingine ni wengi husema mapema, lakini kwa Kiingereza ya ahead of time ni sawa sana hiyo mapema, manake kabla ya wakati unaotarajiwa kufika. Kwa hiyo kama nitakutembelea Jumatatu na nitakupigia kabla ya wakati kufika, inamaanisha kwamba nitakupigia kabla ya hiyo Jumatatu kufika. Manake kabla ya huo muda wa kukutembelea kufika nitakupigia. Kwa hiyo ndio hiyo ahead of time, kufanyika kabla ya wakati husika au kabla ya wakati lengwa, kabla ya wakati tarajiwa kufika. I will visit you on Monday but I will call you ahead of time. Nitakutembelea Jumatatu ila nitakupigia kabla ya wakati au kabla ya muda. To know whether you are around or not, kujua kama upo au la, au kujua kama upo ama la. You are around inamaanisha upo. You are around. Kwa mfano mtu akisema I am around inamaanisha nipo. I am not around, sipo. Manake sipo katika yale mazingira ambayo ulitarajia niwepo au ambayo nimezoeleka kuwepo. Kwa mwanzo mpaka mwisho, I will visit you on Monday but I will call you ahead of time to know whether you are around or not. I will visit you on Monday but I will call you ahead of time to know whether you are around or not. Nitakutembelea Jumatatu ila nitakupigia kabla ya wakati au kabla ya muda kujua kama upo au la, au kujua kama upo ama la. Nitakutembelea Jumatatu lakini nitakupigia kabla ya wakati kujua kama upo au la. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na ufafanuzi kwa Kiswahili, nirudi tena mwanzo kuanza na sentensi ya 11 hatua kwa hatua, ili ninapozisoma kwa Kiingereza tu uwe unapata nafasi ya kuona kama unaweza kukumbuka kila kitu nilichokieleza katika sentensi hii, hasa hivi vifungu ambavyo vinaungana na neno time, kama utakumbuka maana ya kila kifungu kupitia sentensi hizi 10, sentensi ya 11 mpaka ya 20. Number 11, he scored a goal in the fifth minute of time added on, injury time or stoppage time. He scored a goal in the fifth minute of time added on, or injury time or stoppage time. Number 12, I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. I want to take or have time off from work in order to visit my kids at school. Number 13, for a time I thought that you are a doctor. For a time I thought that you are a doctor. Number 14, I have been doing this business for some time. I've been doing this business for some time. Number 15, for the time being, do your homework, you'll do the dishes in the evening. For the time being, do your homework, you'll do the dishes in the evening. Number 16, it seems like you have a difficult time this month. It seems like you have a difficult time this month. Number 17, have you got the time? Have you got the time?
Number 18, I will have finished this exercise by the time you finish cooking. I will have finished this exercise by the time you finish cooking. Number 19, I don't know your name. Sorry, number 19, I didn't know your name at the time. I didn't know your name at the time. Number 20, I will visit you on Monday, but I will call you ahead of time to know whether you are around or not. I'll visit you on Monday, but I will call you ahead of time to know whether you are around or not.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.